Hali ya majonzi bado imeendelea kutawala kwa walemavu wa ngozi, lawama zikiendelea kuelekezwa kwa serikali na jamii kwa kushindwa kupambana vikali na vita dhidi ya mauaji ya walemavu wa ngozi yanayoendelea kutokea maeneo mbalimbali nchini. Mada ni kwamba jamii inawajua wauaji, lakini inashindwa kutoa ushirikiano katika kuwafichua bila ya kuwa na sababu za msingi, hali inayosababisha walemavu hao. Tupate taarifa zaidi na mwanahabari Lilian Mtono.
Ni kilio cha huzuni cha msichana Ashura, mwanafunzi wa kidato kutoka huko mkoani Simiyu. Huku akiwa na majonzi makubwa, msichana huyu anailaumu jamii na serikali kushindwa kudhibiti mauaji haya na kuwafanya kuishi kubwa, hasa inapotimia majira ya usiku.
Serikali na jamii kwa ujumla. Tunakata viungo vyetu. Haya, wakimaliza wa saba wanarudi kwa jamii iwafichue hao watu wanaovitenda hivyo vitendo vya uovu ili sheria ichukue mkondo wake.
Viongozi wa dini wanasema wanaona udhaifu kati ya binadamu na Mungu, hali inayowafanya kuelimisha kuhusu ukatili huo.
Tatizo lililopo kati ya uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Kunapokuwako na tatizo kati ya uhusiano wa mwanadamu na Mungu, mambo kama hayo ambayo yako kinyume na Mungu na kinyume cha haki za binadamu huwa yanatokea. Kwa tunachokifanya sisi kama kanisa ni kuelimisha jamii kwa kuwaelezea madhara ya jambo hilo.
Pamoja nao ni wanafunzi hawa walemavu wa aina mbalimbali wanaoeleza changamoto wanazoendelea kukabiliana nazo hususan katika kupata elimu.
Kwanza, serikali hajaweza kutoa elimu kwa ajili ya watoto wenye ulemavu zaidi, kitu ambacho hakichaweza kutufikia ni elimu tu. Elimu sio nzuri, ingawa inatolewa lakini haifikiki zaidi. Lakini sasa ningependa kama serikali ingeweka mikakati maalum ambayo ingeweza kuiboresha elimu na ikaweza kujidhatiti sana kwamba kuwa na
Siku tatu la watoto walemavu jijini Dar es Salaam ikijumuisha watoto kutoka nchi za Sweden, Rwanda na Tanzania ambao ni mwenyeji ili kujadili changamoto za kielimu. Sweden imepiga hatua kubwa katika kuwawezesha walemavu kuelimika, na hapa watatoa uzoefu wao ili kuishawishi serikali ya Tanzania kuiga mfano wake. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.